Alipomuomba Mola wake akampa jawabu, jawabu akairejesha kwa almala. Mnanifahamu eh? Nabii akawaita waheshimiwa akawaambia, inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, kazi mulionipa nimeifanya, nimemuomba Allah subhanahu wa ta'ala, hoja zenu mliposema kazisikia, na mimi nimezitumia hizo kuonyesha msisitizo. Allah kakubali ombi lenu. Waqala lahum nabiyuhum, nabii wao kawaambia waheshimiwa, inna Allaha qad ba'atha lakum, Allah amekuteulieni. Si mnataka kiongozi jamadari wa kuendesha harakati za mapambano ya ukombozi wa nchi? Allah kasikia maombi yenu. Inna Allaha qad ba'atha lakum, Allah amekuteulieni Taluta malika. Talut ndo kamteua awe huyo jamadari, kiongozi, mwanaharakati atakayeendesha vuguvugu la ukombozi wa nchi yenu. Talut wanamfahamu, ni ndugu yao mwana wa Israeli pia. Lakini sikiliza jawabu ya Almala baada ya nabii wao kuwaambia, wao walimwambia ib'ath lana, kama wamemwambia nabii awateulie kiongozi eh? Ndo nakwambieni huko nyuma msisahau, nabii wao yeye hana maamuzi, yeye kaomba. Baada ya kuomba akajibiwa, jawabu akaishusha kwa Almala. Kawaambiaje? Inna Allaha, sio mimi kwamba nimemteua, nimependekeza, nimemuona. Kawaambia inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malika, Allah amekuteulieni Talut ndo awe huyo kiongozi mnayemtaka, jemedari wenu atakayeendesha harakati za ukombozi wa nchi yenu. Talut ndio the most competent person, ni uteuzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walipotajiwa Taluti wanamjua ni ndugu yao, lakini hawakukubali na hawakuridhika naye. Wana Waisraeli hao waheshimiwa. Qalu, wakasema hawa waheshimiwa ambao ndo wanapewa jawabu ya maombi aliyoomba nabii wao. Qalu, wakasema waheshimiwa, anna yakunu lahu lmulku alaina. Haka Taluti tena, vyereje Taluti awe na uongozi juu yetu sisi? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, sisi tunastahiki zaidi uongozi kuliko yeye. Zingatieni vizuri hizo points eh? Anna yakunu lahu lmulku alaina, inakujaje Taluti awe na mamlaka ya kutuongoza sisi, yeye ndo awe juu yetu? Wa nahnu ahaqu bilmulki minhu, sisi tunastahiki zaidi uongozi kuliko yeye. Sasa si ilikuwa wafanye hili jambo wenyewe tu mapema? Wao si ndo viongozi? Kwa nini wakapitia kule? Na wao uwezo wanao, na wao ndo viongozi. Sasa maamuzi yameshuka kutoka mbinguni, wao wanaweka objections, wanaweka vizingiti, vikwazo, wanahoji kwa nini awe huyu. Mnajua kwa nini wakasema nahnu ahaqu bilmulki minhu? Mnajua kwa nini? Ni tahazub. Taluti hayuko kwenye safu ya uongozi. Hapa tuna chama tuna safu ya viongozi wazoefu, tuna familia tukufu tukufu. Hizi ndo zinazotoa viongozi. Hasa hakuja kuchaguliwa mtu from nowhere. Toka alikotoka huko tunaambiwa kiongozi wenu ndo huyu. Ilikuwa atoke kwenye chama fulani au kwenye familia fulani, kwenye jimbo fulani, inajulikana kwamba humu ndo mnamotoka viongozi. Taluti ndiye mtu wa hapa, lakini si mwenzetu. Mnafahamu eh? Ndiyo raia wa hapa, Lakini huyu si mwenzetu, hayumo katika safu ya uongozi.